Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetoa taarifa mara baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, ambapo basi ameagiza ligi kusimamishwa mpaka muda wa siku 30. Wataangalia na hali itakavyokuwa, lakini haitakiwi kuanzia sasa basi kuweza kuendeleza michezo hiyo ya inahusisha ligi kuu Tanzania bara, ligi daraja la kwanza, la pili, haitakiwi kuendelea. Basi shirikisho la soka hapa Tanzania limetoa kauli yake rasmi kabisa. Hii hapa ni Dream Online TV, nikukumbushe tu kuweza kujikinga na corona kwa kinga zote ambazo zimeelekezwa kwenu nyinyi wadau mbalimbali. Basi ni vyema kama utakuwa unanisikiliza kuweza kufuatilia na kuchukua hatua ama kujikinga, na tunatambua kabisa kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo tuchukue tahadhari mapema kabla ya hatari. Basi nikushukuru pia kwa wewe ambao unatufuatilia na unatakiwa tu kukaa karibu na sisi kwa update zote kuhusiana na masuala mazima yanayoendelea hususan kwa janga hili la corona. Shirikisho limetoa taarifa rasmi ambapo wameandika hivi: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesimamisha ligi zake zote ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa kufuatia mlipuko wa virusi vya ugonjwa wa corona ambao umeingia nchini. Pia TFF imevunja kambi ya timu ya taifa Taifa Stars iliyokuwa inajiandaa kwa mashindano ya CHAN. Kikao cha kamati ya uongozi ya bodi ya ligi kitakachokaa kesho Jumatano kitatoa mwelekeo wa utekelezaji wa agizo hili la Waziri Mkuu. Wanachama na wadau wetu watekeleze agizo hilo na kusitisha michezo yote katika ngazi zote. Hilo ndilo tamko rasmi la TFF ama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Basi wamemtii Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, na wadau pia wamepokea kwa mikono miwili, ambapo huyu hapa anasema fuateni na matokeo, futeni na matokeo, tuanze upya Agosti, maana ligi yenyewe ilitawaliwa na maamuzi ya ajabu ya marefa waliokuwa wanatafuta mishahara yao kunako Manunuzi FC. Lakini mwingine anasema kama hali itaendelea itakuwaje kuhusu bingwa na wanaoshuka daraja. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Swahiba anasema mi hata nilikuwa nashangaa sana leo ndo kambi ya timu ya taifa inavunjwa wakati kafu walikuwa wamesitisha mashindano yote yao yote wiki sasa. Nchi zingine walikuwa wamevunja makambi ya timu ya taifa baada ya kafu kusema. Hata hivyo, hongereni sana kwa maamuzi hayo japo yamekuja kwa kuchelewa sana. Safi makampuni ya kamari ya fenja, pia taifa liepukane na kuenea zaidi kwa ugonjwa huu. Mungu ibariki Tanzania yetu. E bana, watu wamelipokea na kutoa ya kwao ya moyoni, lakini mimi nikwambie tu basi ni vyema kweli maagizo yanayotolewa na viongozi wetu yakafuatwa kama inavyotakiwa, especially kwa wale watu ambao wanaenda kubeti wanakuwaga na mkusanyiko mkubwa sana. Basi pia serikali pia tunaomba iliangalie hili kwa jicho la ziada zaidi, kama ilivyositisha ligi na michezo mingine, basi hata huu mchezo wa kubeti uweze kusimamishwa mara moja, kwa kuwa pia unakutanishaga mkusanyiko mkubwa sana wa vijana ambao wanabeti kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi nilikuletea taarifa hii na nitaendelea kukuletea taarifa zingine kwa kushirikiana na benchi zima la Dream Online TV. Basi naitwa Rehema Kavishe tu, nikusiendelea kuwa karibu na sisi kwa kuwa tuna update zote kuhusiana, tutakuletea hapa kuhusiana na kinachoendelea na kitakachoamuliwa pia kesho kwenye kikao hicho cha TFF. Basi unatakiwa uendelee kutufuatilia sisi. Niendelee kukusisitiza wewe unayenisikiliza sasa hivi, usisahau kujikinga dhidi ya corona, kwa kuwa kinga inawezekana na kinga ni bora kuliko Tiba. Unaambiwa nawa mikono mara kwa mara, basi epuka kushikana na mtu mwingine. Alikadhalika basi kutumia zaidi dawa ambazo zipo kwa ajili ya kupaka mikononi, na kama rai ilivyotolewa hakuna kupandishwa bei kwa dawa hizo, na hakikisheni tu basi cha muhimu na cha zaidi, basi unapoona koo lako halipo sawa, tumia maji ya vuguvugu yenye chumvi, basi pia itasaidia kwa kuwa virusi vile vinakaa basi kooni kwa muda kabla havijaenda sehemu zingine za mwili. Kwa hivyo endapo tu utatumia maji mengi kunywa, mazuri zaidi yatakuwa ni yale vuguvugu. Ni kwa wataalamu zaidi ndivyo ambavyo wanaagiza. Basi kwa kuwa na sisi unatusikiliza, tumeona sio vibaya kama tukakuletea wewe baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kukikinga na korona. Vinavyoepukika jitahidi kuviepuka, lakini visivyoepuka tumkabidhi Mwenyezi Mungu aweze tu kutusaidia kwa hilo. Kama kawaida, mimi ni Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV. Endelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya habari zingine kadha wa kadha.